Waandishi wa habari, napenda kuchukua nafasi hii kuwajulisha juu ya tukio moja la mauaji lililotokea ambapo mtuhumiwa ambaye alikuwa ni abiria wa daladala alimuua kondakta wa basi Town Hiace baada ya kumchoma kisu shingoni. Ni kwamba tarehe 25 mwezi wa pili 2024 majira saa 12 jioni huko maeneo ya stendi ya Mkuzo, kata Msamala, wilaya Songea, mwanaume mmoja aliyefahamika kwa majina ya Hussein Mohamed Hanafi, huyu ana miaka 21, huyu ni kondakta wa daladala yenye namba za usajili T32 2 BXR Town Hiace, ni mkazi wa Ruvuma Juu, aliuawa kwa kuchoma kisu eneo la shingoni na abiria aliyetambulika kwa jina la Venus Patrick Ngonyani, huyu ana miaka 28, ni mkazi wa mtaa wa Mahenge, wakati wakidaiana nauli baada ya marehemu kudai pesa kwa mtuhumiwa shilingi 600, lakini mtuhumiwa alimpa marehemu shilingi 500. Kwa hiyo hiyo tofauti hiyo ya shilingi 100 ndio iliyopelekea sasa mtuhumiwa kumchoma kisu marehemu ambaye alikuwa na dai la haki kama kondakta wa daladala. Marehemu baada ya kuchomwa hicho kisu alikimbizwa kwenye hospitali ya mkoa ya Ruvuma, na baada ya kufika hospitali, kwa masikitiko makubwa alipoteza maisha. Baada ya tukio hilo kutokea, mtuhumiwa ambaye alikuwa abiria wa Town Hiace aliwekwa chini ya ulinzi na raia wa Samaria wema mpaka polisi walipokuja kumchukua na kumpeleka kituo cha polisi. Nitoe wito tu kwa wananchi wa mkoa wa Ruvuma kutojichukulia sheria mkononi. Inasikitisha sana, mtu anapoteza maisha ya mwenzake kwa sababu tu ya shilingi 100. Kwa sababu tu ya shilingi 100. Maisha haya yana thamani sana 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 kuliko hiyo shilingi 100. Kwa hiyo wananchi, tusijichukulie sheria mkononi, tuwe na uwezo wa kuelewana, kueleza na kuomba. Kama umepungukiwa pesa, basi walau hata uombe kwamba mimi leo hali yangu sio nzuri, kuliko kujichukulia sheria mkononi. Asanteni sana.
Kutoka hapa makao makuu ya Jeshi la Polisi Songea mkoani Ruvuma, mimi naitwa Kazawa Wasafi TV.